Naam, hivi sasa ni saa 5 na dakika 57 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchana unaingia na sasa ni ruhusa sasa kuingia ndani ya dimba la Manungu hapa Turiani mkoani Morogoro. Na hao unaoona ni mashabiki baadhi wakiingia katika dimba hili la Manungu. Lengo ni kufuatilia mchezo wa wenyeji Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Lunyasi kutoka pale mkoa wa Dar es Salaam. Nikwambia kwamba leo mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli. Mchezo unapigwa saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Simba Fans TV na mimi ni Khamis Jeyara. Kama kabla hajaingia na mdaka shabiki mmoja niweze kuzungumza naye. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa.
Majina nani mzee?
Ali Salumu Mzimba.
Ali Salum. Golikipa wetu namba 3 mzee.
Naam, naam, naam.
Tuambie kwanza kama mashabiki imejitokeza katika dimba hili la Manungu kwa wingi kweli kweli, inaashiria nini hii?
Ni tupate pointi 3.
Nia ni pointi 3.
Basi.
Mchezo wa kwanza tulishinda dhidi ya Mtibwa katika dimba la Mkapa. Pengine mchezo huu wa leo vipi?
Tunataka tushinde.
Hata mshinde.
Naam.
Neno gani ambalo unaweza kuwaambia kocha Robertinho, wachezaji, lakini pia na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene?
Wajitahidi tu kwa nafasi zao wanazozipanga ziwe vizuri.
Wewe unatokea pande gani mzee?
Mimi natokea Turiani Mtibwa.
Ah, ni hapa hapa karibu. Pengine kuna jambo lolote ambalo pengine linaendelea mitaani kwamba mashabiki mnaambiana muweze kutokeza kwa wingi katika uwanja au ni mahaba tu?
Watakuja kwa wingi na mahaba ya Simba.
Kwa nini mapema mzee, saa 5 sasa hivi?
Natamani sana kuiona Simba yangu.
Hujaiona na kipindi gani?
Na tangia mwaka jana sijaiona.
Toka mwaka jana. Basi leo ni waambie neno moja wachezaji wa klabu ya Simba ambao unakwenda kuwaona hapo dakika 90.
Mimi nawatakia tu washabiki vizuri, wafurahi, kama tuko kwetu vile.
Kwa muenjoy.
Tu enjoy.
Mfurahie kabumbu.
Soka, naam, naam, naam.
Samba Loketo alitembea.
Okay, okay, okay.
Nikushukuru sana Ali Salim.
Hamna noma.
Bana, huyu alikuwa ni shabiki ambaye alikuwa akiingia hapa katika dimba la Manungu. Hali kama unavyoiona, mashabiki wametamalaki kweli kweli katika dimba hili la Manungu hapa mkoani Morogoro. Lengo na madhumuni ni nia moja tu kuweza kutazama mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Kikubwa zaidi, Simba ataingia akiwa na rekodi ya kuweza kushinda mchezo wa mzunguko wa kwanza, goli moja ambalo alifunga Pape Ousmane Sakho, halafu akaenda kushangilia kama nyani mzee, Waswahili wanamuita Gendaeka. So unamkumbuka Isa Rashid, baba Ubaya, kazi atakuwa anayo, na alikwambia kwamba mchezo huu wa leo utakwenda kuwainua mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wetu wa kimataifa tarehe 18 ya mwezi wa 3 2023. Mchezo wetu dhidi ya Horoya ambao unaweza ukawa mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo wa fainali, japo kuwa ni hatua ya makundi. Tunatafuta tiketi ya robo fainali na leo tuko katika ligi hapa ya NBC Tanzania Bara. Nazungumza na wafanya biashara mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Kaka, habari yako bwana? Uko poa kabisa?
Salama, habari za? Niko poa kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Luka.
Luka.
Ndio.
Unatokea pande zipi Luka?
Natoka hapa hapa Morogoro, pande za Madizini. Madizini.
Malizini ni wapi?
Dihinda ukielekea mashariki hivi.
Ni mbali kidogo na hapa.
Mbali kidogo.
Hebu tuambie kwanza hali ya biashara ipoje linapokuja suala la klabu kubwa kama Simba kuweza kufika maeneo haya?
Tunamshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri.
Ndio.
Tuna watu ni wengi.
Ndio.
Tunashukuru Mungu, tunafanya biashara na mambo inaenda.
Tofauti ya siku ambazo wanakuja timu kama Simba na tofauti ya timu ambazo ni sio Simba inakuwaje katika suala la biashara?
Tofauti na siku zingine za timu zingine kama ndogo ndogo hivi, lakini kama siku ya timu ya Simba na Yanga wakiwa hapa tunafanya biashara vizuri na mambo inaenda.
Wewe unauza biashara gani hapo?
Mimi nauza maziwa mtindi.
Maziwa mtindi ya ng'ombe hayo.
Ndio. Ya ng'ombe ya kienyeji.
Unauza bei gani mzee?
Nauza robo 600, nusu 1200, lita 2800.
Kila la heri katika kazi zako.
Asante sana.
Bana, huyu alikuwa ni Bwana Lucas, kama nitakuwa niko sahihi jina lake nimelikumbuka, lakini pia yuko hapa shabiki ambaye pia anafanya biashara, ni shabiki wa Simba. Dada, mambo?
Poa vipi?
Safi mzima?
Mzima sijui wewe.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Agnes.
Agnes, unatokea pande zipi hapa?
Natokea Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Yeah.
Si ndo tupo hapa Mtibwa Sugar?
Natokea Madizini.
Ah, Madizini.
Eh. Madizini.
Madizini.
Eh.
Kuna midizi mingi nini huko?
Amna.
Ni jina tu.
Kaka ni jina tu.
Hem, tuambie kwanza, umependeza na uzi wako wa klabu ya Simba. Kama mashabiki wa klabu ya Simba, swala la biashara linapokuja klabu kama Simba inakuwaje?
Swala la biashara inakuwa zuri, tunauza kwa wingi.
Ndio. Na pengine tofauti ya Simba ikija na timu nyingine, tofauti yake inakuwaje?
Biashara inakuwa sio sana.
Sio sana.
Yeah.
Ila akija mnyama Mnauza sana.
Sana, tunauza sana.
Wewe unauza biashara gani?
Nauza mahindi na juisi.
Mahindi na juisi. Juisi ya nini?
Juisi Moesta.
Mo Extra. Ako unamsupport mwekezaji wa klabu ya Simba. Hebu mwambie neno moja mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo ndani ya mkoa huu wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro.
Wana Simba tupo vizuri, tunategemea ushindi kutoka Mtibwa Sugar.
Kwa leo mnatafuna mua.
Yeah.
Acha bana Agi.
Kabisa.
Nikushukuru sana Agi.
Asante.
Yes, huyo ni Agi. Na ngoja hapa nitafute mdada mmoja niweze kuzungumza naye. Leo atazungumza michezo. Dada, mambo?
Safi, kwema?
Uko poa kabisa? Sasa mbona umepoa?
Niko poa. Hapana, hapana.
Umenikasirikia?
Sijakukasirikia. Kwa nini nikukasirikie?
Tabasamu basi. Naona umekuja umenikasirikia.
Na wakati najua mnyama yuko uwanjani.
Wacha we. Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Eriki kutoka Madizini.
Aziza Eric.
Yeah.
Alafu wengi mnatoka Madizini hapa, ni mtu kama watatu unaniambia unatoka Madizini. Madizini hapa ni wapi?
Madizini ndo mjini kwetu kwa hapa.
Ndio mjini kwenu, sehemu ambayo kumechangamka sana.
Ndio.
Pengine kutoka hapa mpaka Madizini nauli shilingi ngapi?
Kwa bodaboda buku.
Ah, ni karibu tu.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza biashara zinaendaje katika maeneo haya ya Turiani?
Tunamshukuru Mungu, zinaenda vizuri. Zinaenda.
Na pengine inapokuja suala la Simba kuweza kufika maeneo kama haya, biashara inachangamka kwa namna ipi?
Halo, kwa kweli inapofika Simba maeneo kama haya, biashara inakuwa ni nzuri sana. Ndio maana unaona leo mama wengi sana wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali.
Ndio. Sawa kabisa. Nataka uniambie imani yako kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar ikoje?
Mimi ninaamini moja kwa moja Simba leo tunaondoka na ushindi.
Kwa nini?
Kwa sababu naikubali Simba na naielewa vilivyo na siamini kama tunaweza kushindwa kwa mchezo wa leo.
Kwa lazima afe leo.
Leo lazima Mtibwa wafe.
Kwa lazima mle mua.
Tutaitafuna sana.
Acha bana. Hivi mua unaweza ukala na kitu chengine pembeni? Yaani kama mfano hindi unaweza kunywa na maji, mua unakula na nini?
Mimi leo nitakula na bagia nilizopika.
Unauza bagia.
Ndio.
Kwa hiyo mua na bagia pembeni.
Pembeni.
Acha bana Aziza.
Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki wa Simba nawaambia ndugu zangu tusikate tamaa, mchezo ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, tujipe moyo kwa mchezo wa leo tutashinda.
Nikushukuru sana Aziza.
Haya, asante.
Bana, neno lake moja anasema wasikate tamaa, ipo imani na watashinda. Huku unaelekea huko katika mashamba, lakini na huku pia unaelekea huko katika mashamba, lakini huku ndipo ambapo watu wanatokea. Nikwambia kwamba hili ni dimba la Manungu, hapa ni Morogoro. Mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Saya nyuma ya kamera. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Bye bye.